Ajira. Kama kiwanda kingekuwa hapa kwenu cha tairi za bodaboda, wewe ungepata kazi. Ukipata kazi utanunua gari, utamwajiri huyu awe dereva wako. Huyu akipata mshahara atanunua kitanda kwa fundi seremala. Leo inatoka hapa inaenda China. Serikali, ukisikia ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali inasema serikali ya Rais Samia kwa mwaka jana imefanya matumizi yasiyokuwa na tija. Matumizi yasiyokuwa na nini? Bilioni 571. Ndio huu ujinga mnasikia, si goli la mama, si nini ya mama, si kikohozi cha mama, kiduku wachekeshaji wa mama, ujinga mtupu. Bilioni 571 zimetumika. Sisi tuna migodi hapa kanda ya ziwa hii, kila kona ni dhahabu. Uongo kweli? Vijana wetu wanafanya betting, wanafanya betting. Hiyo migodi wamechukua Wachina. Kwa nini? Wanasema nyinyi hamna mitaji. Nasema uongo? Sasa nisikilizeni. Tungekuwa na serikali yenye akili, kuna kitu kinaitwa exploration, utafiti wa madini. Wangefanya exploration maeneo yote, alafu wakafanya mapping. Wakafanya nini? Eneo la mgodi ni eneo dogo hivi. Wangapi mmewahi kwenda kujaribu maisha kwenye migodi ya Wachina? Wengi, si ndio? Hivi ile migodi ya Wachina, Wachina ndio wanashuka kwenye mashimo. Si mnashuka nyie? Ukitoa dhahabu, wewe unachukua kaujira kako kadogo, yeye anaenda kuuza dhahabu na kujenga nchi yao. Sasa serikali yenye akili, badala ya hizi fedha kuchezewa, ingechukua hiyo migodi ikawapa, ikaunda vijana, hata vikundi vya vijana 100 100 au 200 200, wakawapa eneo, wakawapa bilioni moja moja mtaji. Alafu nyewe mkanunua crusher, mkanunua madawa, mkanunua baruti, alafu mkaingia kwenye shimo, mkapewa shimo. Wewe ukiingia mle, mkiuza dhahabu milioni 500 mkigawana, wewe utajenga nyumba. Serikali itakuwa imeuza mfuko wa simenti, mwenye duka ameuza mfuko wa simenti, serikali imekata kodi. Serikali atakuwa ameuza bati, kodi ya serikali imo. Serikali itakuwa na makusanyo mengi zaidi, itaajiri walimu zaidi. Leo unapompa Mchina, Mchina akichimba, akiondoka na dhahabu, akiuza, akipata faida, anajenga kwao, harudi kujenga hapa. Mnanielewa vizuri? Wanakuja wanawaambia tatizo la ajira ni tatizo, sio tatizo la kidunia, ni tatizo la kutengenezwa na viongozi wasiokuwa na uwezo, ambao hawana uwezo wa kueleza, hawana uwezo wa kujenga hoja. Ndio maana wanatuma vibaka watuchape mawe ili tusiwafungue macho jinsi mnavyoibiwa.
Ndio, ndio.
Ndio maana wanashindwa kujibu hoja zetu. Tunahitaji tubadilishe nchi hii. Kila mtu anaweza kuishi vizuri. Tuna rasilimali za kutosha kufanya nchi hii kila mtu anemeke. Tuna uwezo. Inakuwaje nchi kubwa kama hii tuna mlango wa bahari? Mwalimu Nyerere alikuta bandari imejengwa na wazungu, akamaliza, akaiendeleza Mwalimu, akaiendeleza Mwinyi, akaiendeleza Kikwete, akaiendeleza Mkapa, akaiendeleza nyie mnajua tulivyotofautiana na Magufuli, wote mnajua, uongo kweli? Sisi tulitofautiana naye kuteka watu, kuua watu, kuumiza watu, kunyonga vyama, kunyonga sauti kinzani, tulitofautiana naye sana. Lakini mnyonge mnyongeni, kwenye ulinzi wa rasilimali za nchi yetu Magufuli alijitahidi sana.
Yes.
Akaiendeleza ile bandari, akaendeleza geti namba 0 mpaka 8, akanunua mashine za 0 hour akaweka pale, ili bandari yetu iwe na uwezo wa kuzishinda bandari za Beira na Msumbiji na bandari ya Mombasa, mizigo ipite mingi hapa tupate pesa nyingi zaidi. Ile bandari amekuja Mwarabu amepewa na huyu mama. Waarabu wako milioni 3. Wako milioni ngapi? Sisi tuko milioni 63 mzee wangu. 63. Kwamba sisi wote ni ndondocha. Waarabu milioni 3 ndio wana akili, ndio wapewe bandari. Wamechukua ile bandari, hawajaingiza mashine hata moja mpya. Wamechukua zile zile mashine zetu, wamebandika mabango yanaitwa DP World, wanapiga kazi pale. Uwanja wa ndege wa Kia aliujenga Mwalimu Nyerere. Mtalii akitua analipa dola 55, akiwa anaondoka analipa dola 55. Eti na huwa hatuwezi kuendesha, tumewapa serikali ya Omani.
ndio waendeshe.
Yeye ni Mwarabu.
Hii nchi ni ya kwetu tena, hii ni nchi yetu tena, na mko hapa mnaambiwa, mnakuja hapa jioni, yanakuja kuwaimbia wimbo sasa kumekucha jioni, wanawaambia kumekucha jioni, na nyie mnapiga makofi na wanawapa vipombe vinaitwa sungura, kwamba karushie mawe mtu anayekuja kukufungua macho ili maisha yako yabadilike. Mabadiliko duniani, vijana wa Igunga, mabadiliko ni kwa ajili ya vijana na watu maskini. Mimi mnayetumwa kuja, nikitaka kesho, nikitaka kujipendekeza kwa huyu mama, nikanyanyua simu hivi, mama, mimi nakuja, haki ya Mungu, kesho nakuwa mbunge, nakuwa waziri. Nikiamua kujiangalia mimi, nikiamua kuangalia maisha yangu na watoto wangu, leo natembea maisha yangu yako hatarini, wakati wowote mnaweza kusikia siko duniani kwa sababu ya nchi yetu, sio kwa sababu mimi nimekuwa mbunge, naweza kukaa nyumbani kwangu nikara. Lissu amepigwa risasi 16, halafu unatumwa kibaka kuja kurusha mawe. Mimi nikitaka mimi kesho mtarudi hapa mnanipigia makofi na askari wananisafishia njia. Haki ya Mungu kabisa. Tumekataa kwa sababu we love this country so much. Tunahitaji tuibadilishe nchi. Ndio maana tumekuja kwenu kuomba mtuunge mkono. Hii sio nchi ambayo wazee wetu wanapewa tasafu. Hii ni nchi ambayo wazee wetu wanastahili kupewa pension na serikali. Na sisi tumesema Chadema, kila mtu analitumikia taifa hili kwa njia moja au nyingine. Nani anayejenga vituo vya polisi wanaokaa mapolisi? Si ni mafundi? Nani anayelima chakula anachokula Samia Suluhu Hassan kule Dar es Salaam? Si mkulima? Nani anayetuletea mafuta ya kula? Si wakulima wa mafuta? Nani anayeendesha bodaboda ituletee kitu chochote? Dereva bodaboda. Nani anayechoma mkaa ili askari wakae kazini wafanye kazi? Si ni dereva, ni mchoma mkaa? Kila mtu anachofanya anajenga nchi hii. Wewe ukichoma mkaa unachoma mkaa kujenga nchi. Wewe unayejenga unajenga nchi hii, kwa sababu bila wewe askari wasingejijengea vituo vya polisi, madaktari wasingejijengea mahospitali. Ni wewe unayejenga. Wewe unayelima mchele unatuletea tunakula, wewe naye unajenga nchi hii. Chadema tumesema kwa sababu kila mtu anajenga nchi hii, kila atakayetimiza miaka 60, awe dereva boda boda, awe mchoma mkaa, awe fundi, tutamlipa pension ya serikali kwa sababu naye alikuwa anajenga nchi hii katika umri wake wa ujana. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Ndio maana tumekuja, tumesema ili mambo yote haya yabadilike, lazima tubadilishe kwanza mfumo wa uchaguzi. Haiwezekani. Leo Mahinyila yuko hapa. Leo panda hapa. Huyo hapa kijana, mwenyekiti wetu wa vijana. Huyo ana degree, ni mwanasheria, ni miongoni mwa mawakili 56 wanaomtetea Tundu Lissu. Mpigieni makofi. Huyo hapa. Kichwa hiki usikaone kadogo hivi, kuna akili nyingi huko, GB nyingi za ubongo. Anaonekana. Sasa huyu anasema elimu sio kitu chochote bila kusaidia watu wangu. Alipokuwa wakili akarudi kijijini kwao kinaitwa Berege, agombee wenyekiti wa kijiji ili atumie elimu yake kuendeleza watu wake. Mtendaji wa kijiji akamkata eti huyu hajui kusoma na kuandika. Alafu mjinga kama huyu anayerusha mawe ndio anapitishwa. Hivi tuna akili nchi hii kweli? Kuna tatizo somewhere. Ndio maana Chadema tumesema tubadilishe kwanza mfumo wa uchaguzi ili tushindane kwa haki. Haiwezekani watu wetu wanakatwa majina, watu wetu wanainguliwa, mawakala wetu wanaondolewa kwenye vituo. Huo sio uchaguzi. Haiwezekani ndugu zangu. Hebu sikiliza. Leo Tume ya Taifa ya Uchaguzi haijatangaza tarehe ya kuchukua fomu na kurudisha fomu. CCM wametangaza kwenye